Niko hapa TBC kwa ajili ya kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hotuba nzuri, hotuba ya matumaini, hotuba yenye matokeo ambayo ameitoa tarehe 1 Mei katika shughuli ya sikukuu ya wafanyakazi. Na kabla ya kumpongeza kwa hotuba hiyo, pia nimpongeze kwa namna alivyokuwa na ushawishi mkubwa sana kwa jamii ya watu wa Tanzania, hususan watu wa mkoa wa Morogoro. Katika kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakifahamu na hususan generation hii ya sasa hivi, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakumbusha jambo moja. Uwanja wa Jamhuri ulifanya tukio la Mei Mosi miaka takribani 39 au 40 iliyopita, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Ndio maonyesho ya haya ya Mei Mosi yalifanyika pale Jamhuri Stadium. Baada ya miaka mingi sana kupita, maonyesho hayo yamekuja kufanyika pia katika awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa sisi wakazi wa Morogoro ni mapenzi makubwa sana kwake ambayo ametuonyesha sisi watu wa Morogoro, kutupenda, kutukarimu na kuridhia kuja kuwa mgeni rasmi katika maonyesho haya ambayo yamefanyikia hapa Morogoro. Lakini la pili, sasa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake nzuri sana, hotuba ya matumaini, hotuba ya matokeo, hotuba ambayo imewapa Watanzania na watumishi kwa ujumla wote matumaini na mwelekeo bora wa serikali ya awamu ya sita, kwamba ni serikali ambayo inakwenda kuwainua watumishi wa nchi. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza kubwa ambalo napenda nichukue nafasi hii kumpongeza ni swala zima la kurejesha ongezeko la mshahara la mwaka ambalo kwa muda kadhaa lilikuwa limeondolewa. Ili ongezeko limeleta matumaini makubwa kwa watumishi na kwa Watanzania wote kwamba rais wetu anawapenda watumishi na anachukua hatua za kuboresha mazingira yao ya kazi. Lakini vile vile motisha kwa walimu. Hili jambo amelizungumza ambalo lipo kwenye mchakato, limeonyesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais anaipenda sekta ya elimu, namna gani ambavyo anapenda kuboresha maisha ya walimu. Lakini kubwa zaidi ni ongezeko la per diem, yale malipo ambayo mtumishi anakwenda kufanya nje ya kituo chake cha kazi au kwa namna yote ile, ambayo ameongeza vizuri na yameleta tija katika uboreshaji na muendelezo wa shughuli za wananchi. Kubwa zaidi ambalo limenigusa sana kwenye ile hotuba ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na inaonyesha busara kubwa, busara yake ya kiuongozi, ni pale aliposema kwamba ataboresha mishahara kimya kimya ili kudhibiti mfumuko wa bei. Ni tatizo kubwa sana katika nchi nyingi za Kiafrika. Mama Samia ameliona hilo na amelifanyia kazi vizuri, kwamba kuna wakati ukizidisha, ukiboresha mishahara na mahitaji pia, wauzaji wa mahitaji wanaongeza bei. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano wa kiuchumi kwamba mshahara unaongezeka, mahitaji yanaongezeka bei. Kwa ajili hiyo basi inakuwa na yanasababisha madhara mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo akaona kwamba upo utaratibu mzuri wa kuboresha mishahara ya watumishi pasipo kutangaza, ili kudili na hii utamaduni wa watu kwamba mshahara ukiongezwa na wao wanaongeza bei ya vitu. Hili ni jambo zuri na jambo la msingi sana katika ustawi wa uchumi wa nchi yetu. Hilo limevutia sana. Lakini kubwa lingine zaidi ni swala la upandishaji wa madaraja, hasa upandishaji wa madaraja kwa neno zuri la Kiswahili wanaita mserereko. Hili ni jambo jema sana kwa sababu linawapa haki watumishi, linawapa haki watumishi ambao wametumikia kwa muda fulani kuongeza madaraja yao ili waweze kupata manufaa zaidi pale wanapokuja kustaafu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mema ameona hilo jambo ni zuri kulifanya kwa watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati ya kuweka mazingira mazuri kabisa ya kazi.
Ukiangalia hotuba yake ameongelea vitu vingi sana, vitu vingi sana, na hivyo vitu kimsingi vimekuwa vitu ambavyo vinamtia moyo mtumishi wa umma. Ameongelea masuala zima la weledi, Na uadilifu kazini, kitu ambacho kwa miaka mingi watumishi wa umma Tanzania imekuwa ni changamoto kubwa. Na ili kuwe kuna mafanikio katika uchumi nchi yoyote ile, swala la weledi na uadilifu ni swala ambalo limepewa kipaumbele sana, kwa sababu mtu akiwa mwadilifu kuna uwezekano mkubwa hata matumizi ya fedha akatumia kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo hili ni swala la msingi pia liongelea. Lakini pia ili kuwatia moyo watumishi wa umma, kwa sababu yeye pia ni mama, kumbuka rais ni mama na amekuwa mara nyingi akiangalia sana malezi bora kwa watumishi wake. Sasa ameongelea namna gani anaweza akapandisha kipato cha mtumishi wa umma. Mwaka jana alipandisha kwa asilimia 23 kwa watumishi wote, lakini alijikita sana kwa wale wa chini. Kwa sisi wa juu aliweka kidogo, na hii maana yake ni kutaka kuweka usawa kati ya mtu wa chini na mtu wa juu. Sasa hii ina implication katika uchumi au inamaanisha nini katika uchumi? Wewe unapopandisha kipato katika kwa watumishi wa chini, maana yake unawafanya wale wafanye kazi kwa bidii na hao wa juu pia wafanye kazi kwa bidii, mwisho wa siku taifa litasonga mbele. Ukirudisha ongezeko au tunasema increment ya mtumishi, ina maana gani kwa mtumishi wa umma? Hii mtumishi wa umma anajiona kama sehemu, kama yeye ni sehemu pia, tunasema part and parcel of that organization, which means anaweza akafanya kazi kwa bidii, mwisho wa siku ata achieve lile lengo. Aliongea kidogo pia na swala zima la uwekezaji kwamba taasisi ya nchi yote ili iweze kusonga mbele inahitaji uwekezaji. Yeye akasema kwa kuwa yeye yuko pale na mara nyingi amekuwa akienda nje ya nchi, amekuwa pia akipromote nchi yetu katika sehemu mbalimbali kupitia ile Royal Tour na whatever, anaamini kupitia shughuli zake ataongeza wawekezaji katika nchi yetu. Tukiwa na wawekezaji wengi, automatically tukaongeza au tukapanua wigo wa ajira kwa wananchi au to create employment. Kwa maana hiyo sasa tunaamini kabisa kwamba kupitia Mheshimiwa Rais uchumi wetu wa nchi utapanda na utaendelea zaidi. Kimsingi umepanda, lakini sasa kwa sababu ya juhudi zake tutaenda mbele zaidi. Mimi niongezee tu jambo langu moja la msingi kwamba weledi na maadili kwenye utumishi wa umma ndiyo chachu ya maendeleo ya nchi yoyote, na ndiyo ambacho Mheshimiwa Rais alisisitiza. Ameona leo kwa sababu hata haya masuala ya hati chafu ambayo yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania, kikubwa kabisa hapa watu tumekosa weledi. Tumekosa weledi, tumekosa uadilifu, na ndio maana tunatakiwa tufanye kazi tufanye vizuri. Kwa maana sisi watumishi wa umma tunatakiwa tutambue kwamba Mheshimiwa Rais anatupenda, Mheshimiwa Rais ana maono mazuri katika nchi hii, kwa hiyo tunatakiwa tujitume tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais, na mwisho wa siku nchi yetu itasonga mbele.